Look at your neighbor and just like wave your hand to your neighbor.
Mwangalie jirani yako na umpungie mkono.
Say hi.
Sema hi.
They look good, right?
Mmependeza, right?
Bwana asifiwe. Makofi tena kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Amen. Clap for Jesus. Hallelujah.
We're going to pray. We're going to pray.
Tenda kuomba.
I'm going to ask all of us to stand.
Tusimame wote.
Tunawakaribisha wote waliojiunga nasi on Facebook and on YouTube.
We invite everyone who join us via Facebook and YouTube.
Natuma was your wife? Okay, I need this stand to raise up.
It can't this.
It can. Just fix it. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni jambo la kumshukuru Mungu jamani, kama hufanyi hiyo kazi usiangalie kule.
If you are not doing that, please do not look at that side.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa siku mpya ya leo.
We thank God for this new day.
Ninajua Mungu ametulinda.
I know that God has protected us.
Huyu dada anayefanya kazi hapa anakujaga humu ndani anaitwa Rashida,
Okay, the lady who works here, her name is Rashida. She usually comes in here.
kama mnamkumbuka yule mweusi yule.
If you guys remember her.
Anaomba maombi kwa sababu binti yake
She's asking for prayers because her daughter
alipata ajali mbaya
was in a very bad car accident.
na yuko kwenye koma.
And she's in a coma.
I say that to say this.
Nasema hivi ili kwamba
Ukiona umefika hapa una furaha na kila kitu kimeenda sawa sawa,
if you see yourself that you got here safely and everything is going well,
kusema ukweli haimaanishi kwamba wewe ulikuwa mjanja.
truly it does not mean that you are very smart.
Ni Mungu tu amekulinda.
It's the God of mercy that protected you.
Alafu kuna matatizo ukipata, alafu ukitoka
And there's some type of problem that when you enter into them or you face them and you're out of them,
eti ndio unajua namna ya kumshukuru Mungu.
that's when you turn and say you learn how to thank God.
Ingawa watu wengine huwa bado kwenye kumshukuru Mungu wanamshukuru ile tu kishikaji.
You know, some people, they just thank God casually.
Yaani wanamshukuru Mungu yani kishikaji tu yani.
Just casually.
Jamani,
People of God.
do you know what the fear of God is?
Mnajua hofu ya Mungu ni nini?
Yaani usikubali kuishi maisha ya Kikristo ambayo hofu ya Mungu sio kubwa sana.
Don't allow yourself to live a life of Christianity that does not have fear of God.
Kitendo cha kuwaogopa aisi kuliko Mungu
The fact that you are afraid of ice more than God, it's a very, very bad measurement.
ni kipimo kibaya sana. Si mnanisikia watu wa Mungu?
Now you guys hear me.
Kwa hiyo kuna kiwango cha kumwogopa Mungu kinakufanya unamshukuru Mungu over and over and over.
So there is a level for you of fearing God that forces you to thank Him over and over again.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninataka tuende kuomba Mungu.
So I want us to go pray.
Tamwomba Elder Gladys na Benson waweze kuja.
I'm going to ask Elder Gladys and Benson to come forward.
Tapatia microphones kama tutawezekana kupatikana microphones kwa wote.
Okay.
Tutakwenda kuomba kwa ajili ya kumwomba Mungu atusaidie kuongeza hofu yake.
We are going to ask God to help us so we can have our fear for Him to increase.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hofu ni mlinzi.
You know, fear of God is your protection.
Wangapi tunaamini hivyo?
How many believe that?
Hofu ni mlinzi.
Fear of God is your protection.
Yaani kuna vitu vingine au kuna dhambi zingine hautafanya kwa sababu ya hofu.
You know, there's some things you avoid or sin you won't do because of fear.
Kuna makosa mengine hautayafanya kwa sababu ya kumwogopa Mungu.
Now, there's some mistakes you will avoid because of fear of God.
Mara nyingi hofu ikipungua hata kwa mtoto,
Normally, when the fear reduces, even if to a child,
huwa anaanza kugusa asivyopaswa kuvigusa.
that's when the little child starts touching things they're not supposed to touch.
Hofu ikipungua kwa mtoto,
When that fear is low or go down on a child,
si mnajua hofu ikipungua ujasiri unaongezeka.
now you know when fear goes down, the confidence goes up.
Kwa hiyo anaweza akakujibu.
Mtoto,
Now they can even talk back to you
kwa sababu hofu imeshuka, ujasiri umeongezeka.
because that fear has diminished and the confidence has increased.
Hofu ya Mungu kwenye maisha yetu ni muhimu sana,
Now, fear of God in our life is very important.
lakini kwa bahati mbaya huwa inapunguaga.
So unfortunately, that fear go low or decreases.
Tunahitaji hofu irudi tena.
We need the fear of God to come back to us again.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuomba kwa ajili ya kumwomba Mungu atusaidie hofu ya Mungu irudi ndani yetu.
So now we're going to pray for God to help us so that his fear can come back to us again.
Jambo la pili tunakwenda kuliombea kuanzia leo.
Now, the second thing we're going to pray starting today,
Nitaomba Elder Gladys alikumbuke hili kila Jumapili tukija hapa.
I'm going to ask you that Gladys to remember every Sunday when we come here,
Tunaomba tumalize mwaka salama.
we ask God to finish this year safely.
Tena sio tu salama, tumalize salama lakini na matumaini.
Not only to finish the year safely, but with hope.
Mnanisikia?
You guys hear me?
Na matumaini.
With hope.
Kwa sababu matumaini yanajenga, yanatoka kwenye imani.
Because
Naomba mniangalie mimi, Doreen ameshakaa.
fear of God builds your confidence or your faith.
Mnanisikia watu wa Mungu? Are we together?
Yes.
Nasema tena, matumaini yanatoka kwenye imani.
Now, faith comes by, no.
Matumaini, hope
Hope comes by faith.
comes out of.
Oh, hope comes out of faith.
Huwezi kuwa na matumaini wakati huna imani.
Now, you cannot have hope without faith. Very true.
Kwa hiyo tumalize mwaka vizuri salama, lakini pia na matumaini ya mambo makubwa.
So we want to finish the year strong with hope, a big hope for the future.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi ninaweka imani kwamba mwaka ujao hata kiroho nitapanda.
I am putting faith that even next year my spiritual growth will increase.
Kwamba mwaka ujao watoto wangu watapanda kiroho.
That even next year my children or offspring will also increase in faith.
Kwamba Pastor Nnunu mwaka ujao karama yake ya kinabii itaongezeka.
The next year, Pastor Nnunu, her gift of prophecy will increase.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Hebu tumpigie Mungu makofi.
Now let's clap for Jesus.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya hayo mambo mawili.
We are going to pray for those two things.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sisi watatu hapa tutaomba kwa sauti, lakini na wewe pia jiunge nasi kwa sauti pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, wewe ni Mungu mfalme usiyeshindwa na jambo.
Asante Mfalme wa mbinguni na duniani, ndio Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haleluya, ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Lord God, you are the God that nothing is impossible to. You are the master of impossibles.
Haleluya, tunakushukuru Mfalme wa mbinguni na duniani, katika jina la Yesu.
You are the king of impossibles. You are the master of impossibles.
Riemora oseyerehoya.
Nobody else but you, King of glory.
Oh, ndiye ndio Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lord God, the Bible says you are higher, higher, higher lifted up.
Hey!
You are highly lifted up.
Oh, rio more, riemo mora.
You are the God of the universe. You are the God of everybody.
Yes, God, hallelujah, rio riemo, ndio Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King.
You are the God that made heaven and earth, oh God. Oh, we give you the glory this morning. We thank you for who you are, mighty God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are worthy to be praised.
Ndio Baba, katika jina la Yesu, riemo, riemo.
Katika jina la Yesu. Hebu tupige makofi wakati tunaomba, piga makofi. Even pray for yourself that the fear of God will increase in your life.
Oh, leo Yesu, ya ndiyo iongezeke ndani yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Come on. Pray for yourself that the fear of God will increase in your life. In the name of Jesus. Come on, come on, come on, come on.
Leo Yesu ya mokoremeo Yesu ya mora Yerio Yesu
Pray, pray. Lift up your voice. I need to hear you. I need to hear everybody pray. I need to hear everybody pray. Kwa jina la Yesu.
ya hey!
Come on, close your eyes and pray for yourself.
Oh, riemo ya morio ya koikenda ni ya mioyo ya
You need the fear of God back in your life. You need to fear God more than you used to be. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord God of mercy and grace, we thank you for life today. We thank you for your protection, oh God. We thank you for your mighty power.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Come on, pray, pray, pray. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Lord, we need you. We ask you to forgive us, Lord. Forgive our sins. Sanctify us, Lord. Wash us and purify us. In the name of Jesus.
Ika
Ila baba bana mandelebo. Yakatila na mama mama ndolobo yaba. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaomba utusaidie. Hofu yako iongezeke ndani yetu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto raborea yeremo sikayama.
Hofu yako iongezeke ndani yetu Baba. Hofu yako iongezeke ndani yetu katika jina la Yesu. Hofu yako iongezeke ndani yetu kwa jina la Yesu. Hofu yako iongezeke ndani yetu. Tusaidie kwa jina la Yesu. Elobandi ya baha male baba ya bando reda baba baba baba
Erekoyama.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuongezee hofu Baba, tuongezee hofu Baba. In the name of Jesus. Lord, as we come to the end of the year, as we are coming to the end of the year, tunapofika mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka, tunataka tumalize salama, tumalize salama, tumalize salama, tumalize salama, tumalize salama, tumalize salama, tumalize salama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu. Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, neema yako isitupungukie Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi, utulinde Baba, mlinde kila mmoja wetu tunapomaliza mwaka, tumalize salama.
The blood, the blood, ndiyo Baba, damu ya Yesu, makarema.
Kila ajali iliyopangwa itupate, tunakataa kwa jina la Yesu.
Hey, Lord, yes, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, tuna kanseli, tunaharibu zote,
Tunazuia, tunazuia ajali iliyopangwa itupate kwa jina la Yesu. Tunazuia, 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 tunazuia ajali, ajali, tunazuia.
kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu tunazuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, tuna kanseli kwa jina la Yesu kila uovu, kila ajali tuna kanseli kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Pray for accident, accident, accident in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come on, clap your hands. Piga makofi, piga makofi,
Oreko ya moho
piga makofi, piga makofi katika jina la Yesu.
Hey, oreko ya moho, roho ya kifo kupitia ajali tuwapaileta tuna destroy kwa jina la Yesu.
Omba, pray, pray that no accident will happen to you.
Kifo tuna kanseli kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Pray for yourself. Even when you ride with somebody, no accident, no accident.
Kila uovu, kila mitego tunateketeza, tunadestroy kwa jina la Yesu, tuna kanseli kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu tuna kanseli, tunaharibu kwa jina la Yesu.
Hakuna ajali hata ukipewa lifti na mtu. Hakuna ajali kwa jina la Yesu. Hakuna ajali katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Premature death tunakataa, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu tunamaliza salama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunamaliza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, jina la Yesu, blood, damu ya Yesu.
Tunakataa ajali ya aina yoyote ile, tunakataa ajali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna wa kutuloga tusimalize mwaka. Hakuna kutuloga tusimalize mwaka. Hakuna kutuloga tusimalize mwaka. Omba kwa ajili ya hilo katika jina la Yesu. Hakuna kutuloga katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nobody is going to bewitch us. Nobody is going to bewitch us. In the name of Jesus. We put a shield of blood of Jesus around us.
Oh,
The blood of Jesus.
the blood, the blood, the blood of Jesus,
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Damu ya Yesu itulinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wetu hawatapata matatizo yoyote, watoto wetu hawatapata shida yoyote. Come on, ombea watoto kwa jina la Yesu. We cover our children by the blood of Jesus. We cover our children with the blood of Jesus. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, tunawafunika watoto wetu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tulinde Yesu, tulinde Bwana, tulinde, linda watu wako. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba zetu, magari yetu, watoto wetu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 ukatulinde Jehova.
Katika jina la Yesu tunaombea ndoa zetu, tunaombea ndoa zetu. Come on, pray for marriage, marriages, pray for marriages. Ombea ndoa katika jina la Yesu. Pray for marriages. Ombea ndoa, ombea ndoa, ombea ndoa. We pray for marriage, marriage.
Oh, we pray for marriages right now.
Katika jina la Yesu.
We cover the marriages with the blood of Jesus.
Ketola mama mama mandia.
We come against every evil force, every entanglement from the enemy.
Brasika pala mama mama ndarabo. Kola bandia.
We nullify it in the name of Jesus.
Zekotala mama mama mande.
Rakuta itabanto, salinka tulante rebeto, shika kakabanto, shotoloboti abatante, eluku sikete kenetwa, satoloboti abata, rebebe kutakaya, sekedeketekete, zika ya bokosa, satele betita, lekutakala makati ya bosa, raba seketente, ushikata.
Ila mama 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 ndarabo. Elela baba Ela katika laba. Mandelebe. Ilana namo. Ketosebelaba. In the name of Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaombea kazi zetu. Tunaombea kazi zetu.
Oh yes, Shelebente.
Tunaombea kazi zetu. Hakuna mtu kupoteza kazi, hakuna mtu kufukuzwa kazi, hakuna mtu kupoteza kazi.
Yes, Lord, in the mighty name of Jesus.
Uchumi upande. Hebu tuombe kwa ajili ya kazi zetu na uchumi upande.
Yes, Lord, we pray for our jobs, oh God.
In the name of Jesus, our economy should go up.
Oh, King of glory, continue to open doors, doors of good jobs, oh God, in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, we pray over our economy.
Take over, take over, take over, take over our economy.
We pray over our economy. Tunaombea uchumi wetu, uchumi wetu, uchumi wetu. Kwa jina la Yesu.
Our economy is of the Lord.
Kwa jina la Yesu. Uchumi ela baba mandelaba, hatutapoteza kazi.
Our provision is from God. Our provision is from you, God.
Hakuna atakayefukuzwa kazi. Hata biashara haitakufa.
We thank you. We thank you.
Biashara haitakufa.
Oh, because you provided.
Biashara haitakufa. No business is going to die. No business is going to die.
Ikaraboko shakate, serebekurabante serebetwa, sekerebekita kaloniana, sulamantia bokumo elebekusa ya babasute, sarabo shakata, rokuta iketusa, serebekuta ya babate, elebekusa ya babate, kula kula kusa ibate, solobo bababuche kedede, shara kotene liento.
No business is going to die. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we will finish well. We will finish well this year. We will finish well. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Come on, pray. Clap your hands. Come on, come on. Don't get tired. Everybody clap your hands. Somebody's gonna clap your hands. I said everybody clap your hands. Hela babaya. Hila na mama maha. Ikatololo mandia. Brasikatela du. Ilia sukate. Zekatula bandia. Ketolama dikadobaso. Eketia katiza. Likatonda babaha. Yanina mokatirabo. Brasikate. Ilania bokoto. Zikuta kikopaya. Mendi kaduka zukate. Inana madoka parabo. Ikitusabaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, ibabasokete, rikedebekuta idato, sarebekula babaguchedete, shakatina nadoto.
Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa. Tunaomba uponyaji juu ya magonjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh yes, no sickness, no sickness. We plead the blood of Jesus, the blood of Jesus, healing in the name of Jesus.
Moto, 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 kwa jina la Yesu.
Oh yes, fire, Holy Ghost fire.
Ekatalandia, yananamaha, lebo baba sukape, yananamando, ekotalamande, yarabasukapa, lenamamamama, yananamo, ikutabasukatea, katika jina la Yesu.
Shakadebekuta idante, soleboula babasikerebeto, tuka tuta itunta, salikusikina makusa katelebetuta, ratolobosi ya barare kunante, shorokora bakaterebeto, sarebekura babadia dosoto.
Hallelujah.
Irabakusata sheketubakatara bakashite shatarabakasike sutarabante urikatutabakati sutobashite betite elebekutarabakati
Jesus. You are great.
likatulabasata.
You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Yes, Lord. There is no one else like you. Hold the hand of your neighbor. Shika mkono wa jirani yako. Muombee jirani yako sasa amalize salama. Benson is going to lead us. Pray for your neighbor that he finishes well. Katika jina la Yesu.
Father, we thank you that, Lord, as we are gathered here, O King of Glory, that, Lord, we shall
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Let's pray. Katika jina la Yesu. Kwa jina
Jina la Yesu, kwa
finish the
la Yesu.
damu ya Yesu
race well, O King of Glory.
Kwa damu ya Yesu.
na kwa moto. Ndiyo Baba,
As this year comes to an end, O King of
Yes, Lord.
katika jina la Yesu.
Glory, empower us, O
Yes, Lord.
Oh, kwa damu ya Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Jehovah Father. Empower us not to lose faith, O King of Glory, to continue seeking you, O King of Glory. That, Father, we may continue to fight a good fight, O Jehovah Father, fixing our eyes upon you, Jesus, who's the author and the finisher of our faith.
Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. Rako leho rehe saya ye reko leke ye ho raba ya ye saya rako lebo ho rama seke reko labo ko saya ye reko lehe ya ho saya reko ye.
Lord, we come before you, O God. Empower us, O Jehovah Father, by your Spirit, O King of Glory. The Bible says it is not by might nor by power, but by your Spirit, O God.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wako lehe ya oh rebo saka reko ye rehe ya reko lebo saya ya oh riebo sika hey oh riebo sidi ya Irakolie moko seke reko lebo orebo siteke rebo orobo seye reke rebo re eriebo saye reko ra.
So, Lord, let your Spirit rain down on us today. Let your Spirit rain down on us tonight, O God. Die right now, O Jehovah Father, that we may finish this. We may finish this year. We may finish, O King of Glory. Oh, looking unto you, looking unto you. Empower us, O Lord. We thank you, O God. We thank you because you've done it, O God. We thank you because you are doing it, Jehovah. Oh, Shentelibeniato.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wako saya ika yabo re.
Irabakosekende, Seliti atulabanta, Sarukurekere bachute, Elebezuta kadati adosa, Sorabakati adosiki ankane, Eletu alarabasike sukuna, Sarebetula matante, Rikutuya kataika dediunta, Sarebe liushende nendi dendi ende, Sula katalabanki adusa, Alekutiata, Rutete beretua, Rebekute kantaya, Rekuta idabasote, Tempeteriantoto, Sutalibekitolodonta, Satetete, Sitatulabate, Rupekenetuata, Sarelua sekete, Lukuya katemeletua, Rabakoteketebe, Reketuanteketeketu, Shakatokatukulabakate, Surapakatetuatata, Sulapakatete tiatuta, Salebeketuakatata.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wako ye ika yabo sika ya leo ye reo oreko ye bo si di bo re eriebo ye sika yabo ore ore sika yabo sika re oh yabo ramo oriebo
Give us the strength, O God. Give us the strength, O Jehovah Father. Give us the boldness, O King of Glory, to finish the fight, to finish the fight, to finish the race, O God.
Kwa jina la Yesu tunamaliza salama, katika jina la Yesu na kwa moto.
Lord, empower us, O God. As this year comes to an end, O God, let us finish this race.
Orekolebo riemokosika
Let us finish this race.
eriko yebo seyeleo iko yebo re soyareo oriemo re.
Oh, yes, Sotokata. Itelemetu atsarabanta. Suraka ibakurebeketo. Itadadabosha, Sarabakuteketente, Elusikiyato lobosi analebota, Sikalaboku sekeibakate, Ratute melediato, Okapakatete, Shikatokutakayabakate, Shukuikapakaladete, Rutete meretekepe, Sukalapakatiteto, Shotulatia totolotio, Sakilebeketula baba, Repetutate, Ruteketete, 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 Ishetuama, Shatakato, Rabakotekete, Shetarabakoteke.
Oriemo sayamo re erebo sika kwa jina la Yesu na kwa moto. My God, my King, Rimoko siemoko riemo ereko yemo sayareko ereko sirabo hallelujah.
Father, we thank you. Oh, we lift your name. We lift your name, Okatiato. Sotola makati keketua. Rakute peketus. Shatora. Rikeposhkata. Ratute. Uke pakaiko. Sakiwikiakatua. Salukutiata. Letula patelepe. Leputele pato. Lapatule ketua. Ratuta imata. Sula kapayate. Sheketuata. Lekushkata, lekushkata, ratushete. Oh yes, Lord, that we may finish this race, we may finish this year, Jehovah Father. Lord, the plans that you have for us, oh God, let us finish them, oh Jehovah Father.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
We come for you, oh God. We come before you with boldness, oh King of Glory.
Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Oh yes, Lord. Yes, Lord. Empower us, oh God.
Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu.
Empower our spirit, oh Jehovah Father. Empower us, O King of Glory. Give us the strength, O Jehovah Father. Let us mount up like eagles, O God.
Ndiyo Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Ratutekenebeshitanaba. Luseketento.
Tenda Baba, do it for your glory.
Irabakasheketo.
Yes, Jesus, for your oh,
Ratotebeketunta. Shalebekudayabato. Silebeketulabate. The battle belongs to you, Father. The battle belongs to you, King of Glory. We are more than conquerors. We are more than conquerors to Christ Jesus.
kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Ratushkete. Hallelujah.
You are great. Come back, come back, come back. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. We're going to pray for Nevaeh. Nevaeh Angus. Nevaeh is Sister Rashida's daughter. My translator is there. Oh, you don't have a microphone? We're going to pray for Nevaeh.
Tunakumwombea Nevaeh.
Nevaeh Angus.
Nevaeh Angus.
She had an accident.
Alikuwa kwenye bahati ajali mbaya.
She is in a coma.
Yuko kwenye koma sasa.
We need God to intervene.
Tunahitaji Mungu aingilie kati.
I said we need God to intervene.
Nasema tunahitaji Mungu aingilie kati.
And the better place to put yourself,
Na mahali pazuri pa kujiweka wewe.
assume it's your daughter.
Yes,
Assume it's your daughter. Jiweke mahali ambapo unajua, unaona kama ni binti yako.
Jiweke mahali ambapo unajua huyu ni binti yako.
Muombee huyu binti.
Pray for this little girl.
Please. Let's hold our hands.
Tafadhali.
We're going to put your phone away. Put your hands together.
Okay.
Pray for Nevaeh. Assume Nevaeh is your friend at school. Some of you are just smiling. I don't even know if your mind is here. Do you know what it is? To have your own sister in a coma? Your own daughter in a coma? You know what it is? You know how disturbing that can be. It takes your life away. You have no joy of living when your daughter is in a coma. Somebody needs to intervene. We're going to step in and pray. I need every mouth to speak louder today. Katika jina la Yesu. Hebu tuombe Nevaeh. Speak that name. Call that name, Nevaeh. She's coming out of coma. Nevaeh. Come on, call Nevaeh back. Call Nevaeh back. We reject the spirit of death. We block the spirit of death. Katika jina la Yesu. Come on, pray. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina, in the name of Jesus. Father God of mercy, we pray for mercy. Mercy. Mercy on Nevaeh. Mercy on Nevaeh. Mercy, Lord. Mercy. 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 Have mercy. Have mercy. Oh, Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth. Have mercy on Nevaeh. Have mercy on Nevaeh. Mercy. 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 In the name of Jesus. Amen. Come on, clap your hands, clap your hands, clap your hands. Fight for life. Fight for life. Fight for life. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakataa kifo. Tunakataa kifo. Tunakataa kifo. Tunakataa kifo. Kwa jina la Yesu. Tunakataa kifo. We reject death. We reject death in the name of Jesus. We call Nevaeh. We call Nevaeh. We call Nevaeh out of coma. We call Nevaeh out of coma in the name of Jesus. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Every part of the body that is damaged. Every part of the body that's damaged. We command life back. We command life back. Life back. Life back. Recover. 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 Katika jina la Yesu. Father, we thank you. We give you the glory, praise, and honor. In Jesus' name. And everybody shout hallelujah. Come on, shout hallelujah. I can't hear you say shout hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Come on.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
One more time, clap your hands for the Lord.
In the name of Jesus. We may be seated in the presence of God. Thank you so much. We may be seated in the presence of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Thank God for this day.
Mungu ni mwema.
God is good.
Nasema Mungu ni mwema.
I say God is good.
Sijasikia, nimesema Mungu ni mwema.
I did not hear you. God is good.
Ukisikia sentensi Mungu ni mwema
If you hear that sentence, God is good, and you know that he's good, you got to make some noise.
na unajua Mungu ni mwema, lazima upige kelele. Lazima upige kelele.
Gotta make some noise.
Nimesema Mungu ni mwema.
I said, God is good.
Haijalishi nini kinatokea.
I said, it does not matter what happened.
Hallelujah. Haijalishi nini kinatokea.
It does not matter what happened.
Mungu ni mwema.
God is good.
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 Haijalishi shetani anafanya nini.
No matter what. No matter what the devil is doing, God is good.
Mungu ni mwema. Ni mwema kwako.
He's good to you.
Atakulinda.
He's going to protect you. He's going to fight for you.
Atakupigania.
You're going to be successful in the name of Jesus.
Utafanikiwa tu. Kwa jina la Yesu.
All the
Wachawi wanaokutafuta wanazuiliwa.
witches who are looking for you, they are blocked. They are being blocked by the blood of Jesus.
Wanazuiliwa na damu ya Yesu. Na damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Na damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Hey. Glory to God.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Tunamtukuza Mungu
We glorify God,
ambaye bado anaponya.
who is still in the business of healing.
Tunamtukuza Mungu ambaye bado anaponya.
We glorify God, who is still in the healing business.
Tunamtukuza Mungu ambaye bado anabariki.
We glorify God, who is still blessing.
Lazima kubariki wewe.
He must bless you.
Miaka yote hii unafanya kazi kwa bidii, unastahili kubarikiwa.
All these years, you are working very hard. You need to be blessed.
Uchumi wako upande.
May your wealth increase.
Uchumi wako, your economy ipande.
May your economy increase.
Uchumi wako upande kwa jina la Yesu.
May your economy improve. In Jesus' name.
Mapato yako, your income, mapato yako yaongezeke, yaongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Your income increase. May your income increase in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
I feel the presence of the Lord in this place.
Now feel presence of God in here.
I said, I feel the presence of God in this place.
Nasema na uhisi uwepo wa Mungu mahali hapa.
Today, today, today is that day.
Siku ya leo, siku ya leo ni siku ile yenyewe.
Today is that day.
Siku ya leo ndio siku yenyewe.
Leo ndio siku yenyewe.
This day is your day.
Leo ndio siku yenyewe.
Today is the day.
Bwana lazima atende kitu.
What God must do something.
Bwana lazima atende kitu.
God must do something.
Bwana lazima akutende kitu wewe.
God must do something to you in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Inua imani yako.
Now increase your faith.
Inua imani yako.
Increase your faith.
Inua imani yako.
Increase your faith.
Bwana anakupenda.
God loves you.
Anataka ufanikiwe.
He wants you to succeed.
Wengine anataka wafute machozi.
Some of you, he wants to wipe your tears.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika oh, kelanda na mama mamando.
Hallelujah.
Yasi katalamandi yaba. Prasikaelandiama. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi mtukuze Bwana.
Hallelujah. You may be seated in the presence of God.
Mnaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mwangalie mwenzako.
Look at your neighbor.
Mwambie Mungu anakupenda.
Say, God loves you.
Mwambie mwenzako Mungu anakupenda.
God loves you.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakuthamini
God values you more than a human being values you.
kuliko watu wanavyokuthamini. Wengine wamekuzoea, lakini Mungu anakuthamini sana.
Some people are just used to you, but God values you.
Kwa mwambie, mwambie. So the thing is, I'm saying and you're not saying.
God values you. God values.
You're just looking at me.
Some people are used to you.
I said, look at your neighbor. Tell your neighbor, Mungu anakupenda.
Mwangalie jirani yako. Tell your neighbor, God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakuthamini.
God values you.
Wengine wamekuzoea.
Some people are used to you.
Hawakuthamini kama zamani.
They don't value as they used to.
Lakini Mungu anakuthamini.
But God values you.
Geuka mwambie jirani yako.
Talk to your neighbor.
Katika jina, piga Mungu makofi tena.
Clap to Jesus. Hallelujah.
My time is out,
Muda wangu umeisha,
lakini nataka niseme maneno machache.
but I want to say a few things.
Unajua kuna watu wengine hapo una macho ya ushamba, unazubazuba ukiona mtu anainua mikono juu.
You know, some of you guys are not used to when people raise their hands to praise God.
Unaweza kumwangalia mama ukashangaa mikono yake iko juu
You are just looking at the lady and just wonder why her hands are up.
kwa sababu nyumbani kwako hajapata ajali mtu.
Because at your house, you are nobody is in an accident.
Ndio maana kichwa chako kiko hivyo.
That's why you're staring.
Ndio maana kichwa chako kiko hivyo.
And that's why your head is like that.
Nyumbani kwako kumekuwa na utulivu tu.
Your house is calm in your home.
Kuna watu tumepitaga mahali
Some of us have gone through something that you walk by and talk to yourself.
unatembea unaongea peke yako. Kuna watu tumepita mahali unakosa usingizi.
Some of us have gone through something that you lose your sleep.
Kuna watu tumepita kwenye matatizo unawaza mpaka hujui utapata jibu wapi.
Some of us have gone through problems. You think so hard and trying to figure out where you're going to get the answer.
Wale ambao hujawahi kupitia nothing,
Those who have never gone through anything, you just stare at people, stare.
unatoatoa macho tu, lakini usio na wasiwasi.
But don't be afraid.
Nasema usio na wasiwasi.
Don't be afraid.
Huyu Mungu unayemjua, hata mimi nilidhani niko kama wewe.
The God I know, even
Hata mimi nilijua niko kama wewe,
now I am like you.
kwamba kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa tu, mpaka Mungu alipotaka kunipandisha kwenye level nyingine
Like everything is going normal. Until God wanted to take me to another level, then he allowed things.
akaruhusu vitu. Unajua Mungu ni wa ajabu sana.
You know, God is a wonder God.
Kuna vitu huwa anaruhusu ili akupandishe mahali pengine.
There's some things he allowed so he can take it to another level.
Asiporuhusu mambo utabakia hapo hapo.
If he does not allow things and allow you to stay where you are,
Unafanya haleluya tu, mikono umeweka tu hapa tu.
you just say hallelujah while your hands are not raised.
Haleluya.
And they all stuck up hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Kuna kitu kija hit home.
Now, there's something is not hit home.
Yule unayempenda akiwa kwenye koma hospitali, hebu mfikirie unayempenda sana kwenye maisha yako. Fikiria.
Now, think about the person you love the most. Imagine that person to be in coma in the hospital.
Si unaona hapa tunatiana moyo kuomba eh?
Now, you see how we encourage each other to pray?
Unayempenda akifika hapo,
When the one you love is in a coma,
wewe ndio utakuwa tunaambia sisi tu tunaomba.
you're gonna be the one telling us to pray.
Leo tunakwambia uombe wewe.
Today, we're asking you to pray.
Ikifika ikigonga hodi kwako,
When that knock on the door comes in,
utakuwa unaomba afu unatuambia na sisi tuombe.
you're going to be praying and ask us to pray for you.
Unaomba hata unatembea tembea.
And they're going to pray while you're walking.
Utapata maneno ambayo leo huna.
You're going to have words that today you don't have words to.
Si unaona wengine unaishiwa na maneno unabaki kidogo.
You know, some of us, we run out of words to pray.
Asante Yesu.
You just say, Asante Jesus.
Na tumidomo toka asante Yesu.
You're saying, thank you, Jesus, with oh, you stuck up a little bit.
Mungu ni mwema, sina maneno ya kuomba.
And you say, oh, God is good, and you have no words to say to God.
Wewe
Wait till something happens.
subiri kitu kitatokea tu.
Wait till something happens.
Yaani huyu Mungu unavyomjua
I'm telling you, the God I know,
amekataa kukupa maisha ambayo yatamfanya yeye asiwe muhimu kwako.
he refused to give you a life that would not glorify him, to make him important to your life.
Mungu amekataa kukupa maisha ambayo yatamfanya yeye asiwe muhimu kwako.
God refused to give you a life that will not make him important to your life.
High five your neighbor.
Now you can high five your neighbor.
Say, I got that.
Say, I got that.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Clap your hand for the Lord one more time.
Now clap your hands one more time.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Now my time is out.
Muda wangu umeisha.
Na sikujua kama ningepita kwenye hii umuhimu wa kuomba.
I wasn't sure I was going to go through this prayer session.
Lakini kuna maneno machache nitaka nikushirikishe.
But there are a few words I want to share with you.
Na ni somo refu.
And it's a long session.
Mhubiri wa leo ni Pastor Nnunu.
Today's preacher is Pastor Nnunu.
Kama unavyomjua ameandaa neno la moto.
And as you know, she prepared fire word.
Hebu tumpige Mungu makofi kwa Pastor Nnunu.
Let's clap Jesus. Let's clap our hands.
Ameandaa neno la moto.
She prepared a very powerful word.
Mama anasema powerful, nimesema moto.
Okay. Grace says powerful, but I say fire.
Pastor Nnunu huwa ni yule anayehubiri mpaka unasikia unataka kwenda nje, kama unataka utoke kidogo.
Pastor Nnunu, when she preached, you say, oh, should I go outside a little bit? Because there's too much fire in here.
Anakuweka unakaa kwenye kiti lakini unajihisi kama uko juu juu, hujakaa kwenye kiti vizuri hivi.
She preached and make you feel like you are up in the air somewhere.
Anataja vitu utadhani kama alikuona hivi.
So she say things as if she's seen you.
Anaweza akataja vitu vya chumbani kwako.
She may mention things in your bedroom.
Akataja hata magomvi uliokuwa nayo na mume wako au mke wako.
And mention even the fight you had with your husband or your wife.
Akataja hata mahali ulipoiba.
And even mention where you stole.
Unajua ukihubiriwa na nabii
When a prophet preaches,
anagusa mpaka wapaswa kugusa.
she touches or he touches the things she's not supposed to touch.
Watu tutakuja kanisani bwana ufurahi mahubiri ya kawaida eh?
You just used to come to church and just hear normal preaching.
Anaanza kuingia kwenye business ambazo
So she started getting into your business, personal business.
well, huyo ndio mhubiri tulionaye leo.
That's the kind of preacher we have today.
Pastor Nnunu, makofi kwa Yesu kwa Pastor Nnunu.
And Pastor Nnunu, Pastor Nnunu.
Lakini leo pia ni birthday yake.
But today is also her birthday.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nimesema ni birthday ya Pastor Nnunu.
I repeat, it's her birthday. Woo-hoo.
Namuomba aje mara moja.
Happy birthday.
Ni birthday ya Queen.
It's the Queen's birthday. Look at her shoes. The bling bling shoes.
Sogea hapa, ananiambia be careful not today. Sogea hapa.
Please.
Ananiambia be careful not today.
Come.
Jamani, mnaona alivyo?
Guys, do you see?
Ananiambia inatosha. Nitawaambia kile anachoniambia.
Oh, she's saying enough. I'm going to tell you everything.
Lakini unaona anavyopendeza.
Like you see.
Hebu makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus.
Na vigelegele. Loki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba siku ya leo ni kukumbuka kuzaliwa kwa huyu binti.
Today we want to reminisce her birthday.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Nnunu.
Happy birthday, Pastor Nnunu.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Mimi ningekuwa na kamera ningepiga na picha kabisa.
Oh, wait, wait. Let's find the camera, Pastor. Hold on.
Ngoja mtu mmoja amsaidie Dabins pale kwenye mashine wakati anapiga, anataka kupiga picha. Lakini nataka kusema hivi wakati wanajiandaa wengine, mniangalie wengine ambao hawamuhusiki.
Please look at me.
Sasa unaona Benson bwana ana upendeleo, anapendwa na Pastor Nnunu.
Benson is favored by Pastor Nnunu.
Kwa sababu Benson naye ana prophetic.
Yes.
Hawa maprofeti bwana wana namna fulani wanatiana moyo wao kwa wao.
Yeah, prophet people, they know. They know each other.
Umeona amekuja hapa ameleta nini eh?
No, we didn't see it. We missed it.
Amekuwa wa kwanza kuchukua baraka.
Ooh, he was the first one to get the blessing.
Sasa subiri kidogo. Nataka tufanye kitu lakini subiri kidogo. Piga piga picha. Kuna a blue phone, that blue phone right there. Dabin, you take pictures.
There is a blue phone.
She'll do it. The cover, just the cover, the cover. In the pressure, mommy's no, usiende. Watu tunaweza kuelekeza tu. Jamani, birthday girl anataka kushughulika, birthday girl. Wale ambao unasikia uje umbariki Pastor Nnunu kabla hajaja. Yes, now let me have it.
Amen.
Wale ambao unajisikia kumbariki Pastor Nnunu kabla hajaja.
Those who want to bless Pastor Nnunu before she sits down.
Jamani wanangu huwa naficha hela humu.
Guys, I do hide money.
Wanangu huwa hawajui kuna hela humu, kwa hiyo wanaweza akatupa hii. Hebu ona wanavyombariki. Leo nitawasema hawa. Tumpigie Mungu makofi tena kwa ajili ya Pastor Nnunu.
Now clap for Jesus.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
We thank God for you. We love you.
Tunakupenda na zaidi ya kukupenda tunakutegemea.
In addition to that, we depend on you.
Unabii ambao Bwana amekupa na karama
The prophet that God has given you and the talent, we depend on it.
tunaitegemea sana. Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Asante pia kwa neno la ukali,
And thank you for the powerful word,
neno la ukali.
a rebuking word.
Thank you so much. Asante sana kwa neno la ukali,
Thank you for the word to rebuke us.
kwa sababu watoto wote wasiokuwa rebuked,
Because all children who are not rebuked,
watoto wasiokemewa wanasumbua.
children who are not rebuked, they're really they're troublesome.
Wewe unatusaidia sana hapa ndani.
You really help us in the house.
Yaani kuna wakati Nunu, kama nakwambia kweli, kuna wakati unapiga mpaka najisikia kama mimi ni mtoto humu ndani.
I'm telling you the truth. Sometimes you hit us so hard, I even feel like I'm a child in here.
Alafu najitutumua kidogo sema no, haiwezekani, haiwezekani.
And I shake myself and say, no, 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 I cannot be a child. I'm not a child.
Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
But we thank God for you.
Jamani, mpigie Mungu makofi tena.
Now clap for Jesus.
Unaweza ukakaa mama. Mungu akubariki sana.
You may be seated.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. You may be seated in the presence of God.
Mnaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
Nilitaka kufundisha somo fupi sana kwa ajili yetu,
I wanted to teach us a brief subject or lesson for us.
lakini kwa sababu muda umekwenda sana, nitagusia mambo machache sana kwa dakika kama 10 tu.
But because of our time, I'm just going to cover a few things in 10 minutes.
Alafu Jumapili ijayo nitakuja kuendelea.
And next Sunday I'll come to continue.
Kichwa cha habari ni Foundational Pillars of Life, mihimili muhimu na ya msingi ya maisha.
The title of my message, Foundational Pillars of Life.
Kama unaandika, mihimili muhimu na ya msingi ya maisha.
The foundational pillars and important pillars of life.
Ni muhimu sana uweze kujua somo hili.
It's very important that you know this lesson.
Ni somo ambalo ukilelewa vizuri litakusaidia wewe na kizazi chako.
It's a subject that if you truly understand it, it will help you and your generation.
Narudia tena kichwa cha habari,
I repeat again. I repeat the title one more time.
mihimili muhimu na ya msingi,
The important foundational pillars of our lives.
the foundational and important pillars of life.
The foundation and important pillars of our lives.